Waliposhuka
Ambao waliposhuka
wakaombea wampokee
wakaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. 16.
16.
Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao,
Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao,
ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
ila wamebatizwa kwa Bwana,
Ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu.
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
17.
Aha.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
nao wakamupokea Roho Mtakatifu. Rudi hapo kidogo baba.
17.
Yes.
Ndipo wakaweka mikono juu yao,
Sikiliza mpendwa. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
nao wakampokea Roho Mtakatifu. Rudi tena ya mara mwisho.
17.
Nataka kusikilize mpendwa.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
Ndipo wakaweka mikono juu yao,
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Alafu 18.
18. Hata Simoni alipoona
Rudi.
18.
Yes.
Hata Simoni alipoona ya kuwa
Hata Simoni alipoona ya kuwa
watu wanapewa Roho Mtakatifu
watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume,
kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha
akataka kuwapa fedha akisema, 19, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemuweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
akisema, 19. Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. 20.
20, malizia hapo. Kama sikuwa nimesema, lakini malizia.
Lakini amen.
Aha.
Lakini Petro akamwambia,
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Amen.
Barikiwa sana brother. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kwa dakika chache tu nihubiri, ambayo ni dakika, sitachukua dakika 10. Haleluya. Saa hii bado ni mapema. Asante sana brother Gideon kwa kutuongoza vizuri. Haleluya. Nataka tuzungumzie topic inasema hivi: alicho nacho mtu ndicho anatoa. Gusa jirani yako umwambie kile ulicho nacho ndicho utatoa. Alicho nacho mtu ndicho anatoa. Kile uko nacho ndicho utatusambazia hapa. Alo, Bwana asifiwe. Kama wewe umejaa masengenyo ndani mwako, ukiingia kwa kikundi wa waimbaji, kwa sababu ndani mwako umejaa masengenyo, utawasambazia nini? Masengenyo. Hicho ndicho uko nacho.
Hallelujah.
Kama wewe ni mhubiri kanisani, wewe ni msharati, kwa sababu uko na hii roho, hiyo roho ndio utasambazia kanisa. Alicho nacho mtu ndicho anatoa.
Amen.
Uliza neighbor, mwambie uko na nini. Si ulize reverend. Anaweza kuwa ni reverend na ako na kitu ingine hujaelewa. Uliza Kate, kwani unamuogopa siku hizi kwa sababu ni mjamzito? Muulize tu, asikutishe wana. Bwana asifiwe. Erida Anzara, umeogopa Erida Gideon? Kwani nimesema uliza mwenzako uko na nini ukaanza kujifanya umesinzia? Amekuelewa hata. Bwana asifiwe.
Haleluya! Alicho nacho mtu ndicho anatoa. Huwezi toa amani kwa wengine, kwako hauna amani. Huwezi toa haki ndani mwako kwa wengine, na wewe ni mkora, ni muongo. Watu wengi wamejaa makanisani, lakini wako na vitu zingine kando na injili ya ukweli, kando na jina la Yesu. Ndiyo maana nimeimba nikasema jina la Yesu ni mwamba imara. Wengi wanaokimbilia hiyo jina wako salama. Ukipata amani kwa Yesu unapeana amani kwa wengine. Ukipata wokovu na pia unapanda wokovu kwa wengine. Alicho nacho mtu ndicho anatoa. Wapendwa, uko na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma Biblia kitabu ya hapo tu Matendo ya Mitume chapter 5, kulikuwa mwanamke mmoja kanisani ya Yerusalemu, alikuwa anaitwa Safira. Ni Safira. Kwa Kiswahili inaitwaje? Safira. Anania na Safira. Majina ni the same, inafanana. Hii ndoa walikuwa kwa kanisa ya Yerusalemu, lakini ndani yao walikuwa wamejaa ukora.